Hivyo basi niwaombe sana maaskofu pamoja na viongozi wengine wa dini nchini kwamba pamoja na masuala mengine tunayohubiri kwa waumini wetu, msisahau kuwakumbusha waumini kuhusu umuhimu wa kujikinga na kuchukua tahadhari zote zinazoelekezwa na wataalamu wa afya dhidi ya ugonjwa wa corona. Kwa kuwa kinga ni bora kuliko tiba, tusiache kutumia kila kitakachotukinga na maradhi haya ili kuepusha vifo vya makundi. Kama tunavyojua duniani sasa hivi kuna wimbi la tatu la corona. Tumetoka kwenye wimbi la kwanza, Tanzania tumeingia, limekwenda limekwenda limepungua kidogo, tumeingia wimbi la pili, tumekwenda nalo na sasa kuna wimbi la tatu. Ishara ndani ya nchi tayari zinaonekana. Tayari tuna wagonjwa ambao wameshaonekana katika kwenye wimbi hili la tatu. Kama mnakumbuka, siku nilitembelea hospitali ya Mwananyamala, kuna wodi daktari mfawidhi alikuwa ananiingiza, akaniambia humu kuna wagonjwa wenye matatizo ya kupumua. Nikamwambia hebu kuwa muwazi, ni COVID? Akaniambia ndio COVID. Wakati wapiga picha wangu wameshatangulia, nikamwambia nyinyi tokeni haraka huko. Kwa hiyo ni kusema kwamba hili jambo bado lipo, tusijiache, bado lipo, tuchukue hadhari zote, na tunawaomba sana viongozi wa dini mliseme hili kwa sauti kubwa kwa waumini wetu ili tujiepushe na vile vifo vya makundi. Lakini pamoja na yote hayo, ni vyema pia tumuombe Mungu kwa kiasi kikubwa aendelee kutuepusha na kutupa hifadhi yake kutokana na maradhi, hasa janga hili la corona, kwa kuwa yeye ndiye muweza wa yote. Nimeangalia kwenye kitabu nilichonacho na nimeona kwenye Psalm 91:4 kuna maneno ya Daudi au David, na nimependa kuyanukuu kama ifuatavyo. Anasema, he will cover you with his feathers, and under his wings you will find refuge. His faithfulness will be your shield and rampart. Kwa tafsiri sio rasmi ya kwangu mwenyewe nilivyoyafahamu maneno, anasema kwamba Mungu atakufunika na mbawa zake, na chini ya hizo mbawa zake utapata hifadhi. Uaminifu wake kwa waja wake utakuwa ndio ngao na ngome yetu. Na ndio maana nahimiza tumuombe Mungu atuwekee mkono, atufunike na mbawa za malaika wake ili tuhifadhike na maradhi haya. Lakini niliendelea kusoma nikaona kwenye Yeremia 33:6 anasema, nevertheless I'll bring health and healing to it. I'll heal my people and will let them enjoy abundant peace and security. Pia kwa tafsiri yangu, Mwenyezi Mungu anatuambia pamoja na yote, kutokana na Yeremia, nitawashushia afya na uponyaji, nitawaponya watu wangu na kuwafanya wastarehe kwa amani na utulivu wa kutosha. Kwa hiyo pamoja na kinga zote na njia zote za kisayansi tutakazotumia, tusisahau kurudi kwa Mungu wetu Muumba. Tumuombe atuepushe na janga hili.